Kwa majina naitwa Deogratias Francis, ni mkurugenzi mtendaji wa Community Agribusiness Partner, ni shirika la Tanzania lililosajiliwa hapa Tanzania tunaojihusisha na kilimo. Kwa huku Ludewa tumeleta mradi ambao ni mradi wa mazingira ambao utahusisha bustani misitu katika jamii ya wananchi wa Ludewa, ambao mradi una lengo la kufikia wakulima 1500 hususani katika wilaya ya Ludewa. Kwa kuanzia tunaanza na wilaya nne za mradi, kata nne za mradi kuhusunisha kilimo na mazingira. Wakulima ndani ya huu mradi utawezesha wakulima ndani ya eneo moja kuweza kulima vitu tofauti tofauti ndani aidha ya eka moja au nusu eka na kuendelea, ambapo mkulima kwanza ataweza kulinda mimea yake kwa kupanda miti itakayokuwa inazuia viumbe wengine kukatisha ndani ya shamba, ama ni ng'ombe au ni mtu mwingine kuingia ndani ya shamba. Kwa hiyo kwanza hapa atakuwa analinda mimea yake. Ndani ya hilo hilo eneo mkulima ataweza kupanda mboga mboga ambazo zitamsaidia katika uchumi, atakuwa anauza, atapanda karoti, mazao ya biashara, atapanda mbaazi ndani ya eneo moja moja. Tunataka baada ya mwaka mmoja kila mkulima wa Ludewa awe ana Edeni nyumbani kwake ambayo itakuwa inahusunisha miti mingi mizuri ya matunda kama parachichi, matunda kama maembe na matunda mengine, ili kukidhi swala la njaa na vile vile na udumavu ambao upo kwa wingi sana katika wilaya ya Ludewa. Hii ndo mantiki ya huu mradi kwa wilaya ya Ludewa. Tumeona Ludewa ni kama wilaya ambayo iko mbali, ambao tunaona kama watu wengi hawaifikii. Kwa hiyo sisi tumeona kwanza tuanze kuifikia na kuanza kuionyesha Ludewa kwamba inaweza na yenyewe, na watu wengine kupitia hii wataona Ludewa kama ni sehemu nzuri ya kufanyia kazi, sababu nimeona wananchi wa Ludewa wana mwitikio sana wa kilimo, wana mwitikio sana wa mazingira, na wana mwitikio sana wa kutunza vyanzo vya maji.
Labda utekelezaji wa mradi unaweza kuchukua muda gani?
Huu mtekelezaji wa mradi kwa ndani ya mwaka mmoja tunategemea kuona matokeo mazuri. Kwa kuanzia unaanza mwezi huu wa pili mpaka mwezi wa 12 tutaona matokeo mazuri ya huu mradi, na ambao natumaini kila mtu utamvutia na utamvutia kila wawekezaji wengi kuja kuwekeza katika wilaya ya Ludewa. Ukiangalia wakulima wengi katika nchi ya Tanzania wanadili na vitu vitatu ambavyo vinawasumbua wakulima, ambavyo cha kwanza ni mtaji, cha pili ni masoko, cha tatu ni pembejeo. Sasa huu mradi unakuja kutibu hivyo vitu, na ndio maana tunasema wakulima wafanye kazi katika vikundi. Wanunuzi wengi wanapenda vitu ambavyo vitu vya ubora, vitu viwe vingi na bora. Sasa wakulima wakifanya kazi kwenye vikundi, mtaji tutawapa kuanzia, soko tutawalinki na masoko, kwa sababu watakuwa wanafanya kazi kwenye vikundi, kwa hiyo watakuwa wanavuna kwa pamoja, na mnunuzi anapenda aje ukute mzigo huko sehemu moja. Kwa hiyo tunaona tutatibu swala la mitaji, tutatibu na swala la masoko kutokana na changamoto ambazo nyingi zinawakumba wakulima. Ni ngumu sana kumfikia mkulima mmoja mmoja kwa utaratibu wake. Ili uweze kuwafikia wakulima na ili wakulima waweze kuzalisha kwa ufanisi na ili waweze kuuza vizuri, waweze kulipambanua soko vizuri, ni lazima wakulima wengi wafanye kazi kwenye vikoba au kwenye vikundi. Kwa sababu mnunuzi anapokuja kununua kitu, hatakuja kununua kitu kwa mkulima mmoja mmoja. Atakuja kununua kitu kwa kitu kwenye ushirika ambao wakulima wote kwa pamoja watakuwa wamekusanya vitu vyao walivyozalisha na kuviuza. Soko linataka uwingi na ubora. Kwa hiyo lazima wakulima wafanye kazi kwenye vikundi kwa pamoja. Baada ya huu mradi, hasa watu binafsi ambao ni wanufaika huu mradi wategemee vipato vyao kuongezeka, kwa sababu moja kwa moja huu mradi atafanya mkulima moja kwa moja na atapewa vitu vyote vya kumwezesha pamoja na usimamizi mzuri. Halmashauri itanufaika na tunasema ushuru, sababu wakulima watauza. Sasa moja kwa moja kuna wanunuzi watatoa, watalipa ushuru. Kwa hiyo itaongeza mapato ya halmashauri kwa namna moja au nyingine, na vile vile itawezesha halmashauri Kutunza mazingira vizuri, sababu wakulima sasa wengi, wakulima 1500 watakuwa tayari wana elimu nzuri ya mazingira na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunategemea siku moja ya wilaya ya Ludewa, ukiangalia hivi katika kila nyumba kuwe kuna Eden ambayo itawaongezea vipato wakulima na wananchi kwa jumla, kuwezesha watoto kulipa ada za watoto na kusomesha watoto.
Nashukuru ni mradi mzuri ambapo ukienda katika majukumu ya halmashauri ni moja ya majukumu ambayo halmashauri itakuwa kutekeleza. Lakini kwa sababu halmashauri inatekeleza mambo mengi, inaalika pia na wadau wengine mbalimbali kushirikiana nao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na nitajua tutafanya kazi kwa pamoja na kwa ukaribu zaidi. Mengi najua ameshaelezana na ameshafundishana na najua tumeelewa nini ambacho tutakuwa tukakifanya. Maoni yaliyotolewa ni muhimu yakafanyiwa kazi ili kuweza kuleta ufanisi wa mradi wenyewe. Huu mradi moja kwa moja unaona unahusisha utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji. Ludewa tunayo changamoto kubwa ya uchomaji wa moto. Kwa maana desturi za wenyeji, ili waandae shamba lazima wachome moto. Kila mwaka misitu mingi huungua mioto, lakini pia kuharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo na imani kupitia mradi huu basi utatoa elimu zaidi ya namna bora ya uandaji wa mashamba pasipo kuchoma moto. Ili tuweze kulinda vyanzo hivi, basi na imani tutatumia njia bora na rafiki ambazo zitatumia kwa ajili ya uandaji wa mashamba. Lakini zaidi pia kuleta mbinu mbadala ya watu namna ya kuweza kuandaa bustani hizi, wanasema
Misitu.
bustani misitu. Kwa sababu unaweza kukuta kwamba sisi njia tunayotumia kwamba tunaandaa misitu, lakini tunatumia njia ambayo ni ya muda, lakini pia inatupa, tunatumia muda mrefu kuweza kufanikisha hilo, lakini kwa gharama kubwa. Lakini kwa njia hii maana yake sasa itaenda kutuletea picha nzuri na kuweza kuandaa hizi bustani misitu kwa muda mfupi, lakini pia kwa gharama ambayo ni nafuu. Na ni elimu ambayo sasa kama ni maeneo ambayo yameelezwa ni ya kuanzia, kwa maana ni pilot. Ni imani yangu kwamba sisi kupitia idara ya misitu na maliasili tutaendelea kuchota elimu hiyo hiyo katika maeneo mengine na kwenda kuambukiza maeneo mengine tena. Kwa maana katika vijiji ambavyo vipo kwenye mradi, basi tuchote ile ambayo ipo kwenye mradi tupeleke tena maeneo mengine. Sasa mimi niombe tu kwamba kupitia huu mradi sasa basi nao ujikite katika mazingira yale ya kuhakikisha kwamba misitu na hifadhi, kwa maana ile hali ya kuepuka kuchoma moto tuepushe, lakini tuone jamii yetu kaelewesha kwamba ukihifadhi misitu kuna hela utaivuna pasipo kutumia nguvu yoyote ile, kwa sababu hii itaendana pia pamoja na hii ya nishati safi, kwa maana watu kuepuka kutumia kuni katika utumiaji wa nishati. Mara nyingi tunaiona, tunaipokea, tunaizindua, inafanya kazi, lakini mradi baada ya kuisha muda wake na ile shughuli basi inaishia pale. Nitoe wito tu kwamba tutengeneze desturi ya kwamba miradi inapokuja basi iwe ni endelevu. Muda mradi ukiisha, basi sisi kama halmashauri tuanzie pale mradi ulipoishia kuweza kuendeleza, ili jamii iweze kunufaika zaidi na mradi, kwa maana kwamba tumepata elimu ambayo itunufaishe kwa muda zaidi kuliko kuishia mradi ulipoishia, basi na sisi basi tunashusha silaha chini, tunaachia hapo hapo. Kwa hiyo mwisho wa siku tuone matokeo ya mradi ambao umekuja. Kwa hiyo kama mradi umekuja, basi tuone namna ya kuweza kutengeneza mradi ukawa endelevu na tupate matokeo ambayo yatakuwa na manufaa kwa jamii yetu.
Basi ningefurahi pia ongeza pia kwenye halmashauri nyingine. Tunafurahi kwa kweli miradi hasa wa mabadiliko ya hali ya hewa ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo nafikiri tutafanya ushirikiano na sisi kama mkoa nitasimamia kwa hili jambo liweze kwenda vizuri. Jambo la pili, kama tunavyojua bustani tumeshazoea, si bustani tunapanda miche ya za kawaida. Lakini kama mama mkuu ameongea mwezi uliopita kwamba bustani ilikuwa mwanzo bustani ya Eden. Yaani macho ya binadamu, akili zetu zote unatafuta mahali ambapo pametulia, ukienda pale unajisikia vizuri.
Kwa hiyo bustani itapendeza sana, ambao utakuwa bustani misitu, utapanda vitu vyako humo, kama ni miti itakuwa inaleta mandhari nzuri. Na sio hicho tu, nafikiri pia mtapata elimu nyingi zaidi kupitia kwa wadau wetu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa.
Ni miradi mizuri sana kwenye jamii, ni miradi mizuri katika nchi, lakini itakuwa ni ngumu sana. Naona kwamba hapa katikati kumekuwa kuna kitu kinachoitwa nacho siasa. Siasa nazo wengine wasubiri 2030 kwa sababu sasa 2025 yuko Samia, hebu akakae huko. Watu wache watupishe kwenye vyanzo ili tufanye yanayokusudiwa ili miradi ipate kutekelezeka.
Tuwaahidi tu kwamba kazi hii ambayo mmetupa tutaenda kuifanya vizuri tukishirikiana na hawa wakulima, viongozi au wakulima vitovu, lakini pia na wataalamu wenu, maafisa wenu ambao mmewaleta kwenye maeneo yetu tuweze kufanya nao kazi. Tutawapa ushirikiano mzuri, tutahakikisha kila sehemu mambo yanaenda vizuri, hamtasikia lawama yoyote watakapokuwa wamekuja kwenye mazingira yetu, lakini pia hatutapenda kuiangusha halmashauri kwa mradi huu.